Karibu katika kesha la watoto na vijana. Kesha hili ni mkusanyiko wa visa mbalimbali kutoka katika Biblia. Masomo haya pia yanapatikana kupitia YouTube katika channel ya Kijito cha Uvuvio. Mungu akubariki. Maisha ya Henoko, Mwanzo sura ya 5 mpaka sura ya 8. Adamu alizaa mwana mwingine akamwita jina lake Seti. Biblia haitaji majina ya watoto wa kike, lakini kulikuwa na watoto wa kike waliozaliwa na Adamu na Hawa. Adamu alimpata Seti akiwa na miaka 130. Siku zile watu walizaa wakiwa na umri mkubwa na pia waliishi muda mrefu. Adamu aliumbwa na Mungu aishi milele, lakini kwa sababu ya dhambi aliishi miaka 930 tu. Aliumbwa akiwa mtu mzima. Kwa miaka kadhaa hakujua kuugua, na Adamu aliona vizazi vyake 6 kabla hajafariki. Seti aliishi miaka 912 na alimzaa Enoshi aliyeishi miaka 905. Enoshi alimzaa Kenan ambaye aliishi miaka 910. Mtoto wake Mahalalel aliishi miaka 895 na mtoto wake Mahalalel aitwaye Yared aliishi miaka 962. Mtu aliyeishi miaka mingi kupita wote ni Methusela, aliishi miaka 699. Lamek aliishi miaka 777 na Nuhu aliishi miaka 950. Haya yote utayapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Kama ukichora chati utagundua kuwa wale mababu 9 waliotajwa waliishi muda mmoja na Adamu. Yaani Adamu aliona wajukuu na vitukuu vyake vya vizazi kadhaa. Ni Nuhu tu ndiye hakumwona Adamu. Hii ina maana vizazi vyote hivi vilijua kuhusu uumbaji toka kwa Adamu na kuona bustani ya Edeni. Hawakuhitaji vitabu kwa sababu walikuwa na kumbukumbu nzuri. Walikuwa watu wenye akili na kimo kikubwa. Adamu aliwaambia majaribu yao na mke wake na kuanguka kwao. Bila shaka aliwaambia kuhusu tumaini la mkombozi atakayekuja. Ukichora chati ya miaka ya wazee hawa utaona mstari mmoja ni mfupi. Huu ni wa Henoko ambaye baba yake ni Yared. Aliishi miaka 962 na mtoto wake Methusela aliishi miaka 669. Yeye aliishi duniani miaka 365 tu. Hii ni kwa sababu alitwaliwa na kwenda mbinguni. Tunaweza kuuliza ni kwa nini Mungu alimtwaa. Naamini alikuwa akimpenda Mungu na kuzungumza naye. Basi akampenda Mungu katika nia na moyo wake kwa kina mno. Mchana na usiku alifikiri kuhusu Baba yake wa mbinguni. Hakuwa mchoyo na mwenye kujifikiria, awekaye hasira au mawazo ya maovu. Mawazo maovu ni mabaya kwa watoto wa Mungu. Ninaamini Mungu aliona mtu ambaye alikuwa anaakisi tabia ya moyo wake. Alitambua upana wa pendo wa Mungu baada ya kupata mtoto wake wa kwanza. Wazazi wengi wanajua upana wa pendo wa Mungu pale wanapokuwa wamepata watoto. Henoko akajua habari ya furaha na kutembea na kuzungumza na Mungu. Akajua mipango ya Mungu mbeleni. Henoko alionyeshwa mambo ya siku za usoni, akasema, tazama Bwana anakuja na watakatifu na maelfu elfu. Yuda 1 sura ya 14. Katika kitabu cha Waebrania 11 fungu la 5 inasema, alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Hii ni rekodi nzuri ya ajabu ya mtu kuiacha kwa watoto wake. Urafiki wake na Mungu uliendelea kukua. Hata siku moja Mungu akasema, njoo rafiki yangu ili tukae karibu kwa mazungumzo matamu, kwa maana walipatana sana. Je, nawe unapenda utembee na Mungu kwa mawazo, matendo na maneno? Hebu mruhusu Roho Mtakatifu aishi na kutawala moyoni mwako. Basi tukifanya hivi, tunajua kwamba tutaendelea kutembea naye mbinguni. Jambo la kusikitisha ni kwamba wakati Henoko akitembea na Mungu, vitukuu vingi vya Adamu havikufanya hivyo. Walikuwa waovu na wenye ubinafsi, wakamsahau Mungu. Waligombana na kuuana kama Kaini alivyomuua ndugu yake. Watu waliendelea kutenda maovu, wakamfuata Ibilisi ambaye ni kama simba mla watu. Pengine Adamu na Hawa walipowaonya waliona kwamba hawa wazee wanawasumbua, na hata hivyo wao wenyewe walishindwa. Ni nani basi angeweza? Adamu aliona ulimwengu ulioumbwa vizuri na wa amani ukigeuka kuwa mahali pa kutisha. Hili lilifanya ajutie dhambi yake. Ni vigumu kuelewa mambo hayo yaliyotokea haraka hivyo baada tu ya uumbaji.
Kwa kweli, binadamu tu wasahaulifu na ni rahisi kuingia dhambini tusipomjali Mungu. Hatuna wema wetu wenyewe, bali imetupasa kumwomba Mungu ili atupatie wema wa kweli moyoni. Mungu akubariki unapoamua kutembea naye kila siku katika maisha yako, ili siku moja akualike uingie katika ufalme wake wa mbinguni unaokuja haraka. Amen.